A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, leo insha Allah bihaulillahi wa tawfiqihi, katika kipindi chetu hichi kitukufu tutaangalia lengo kuu na kubwa la kutumwa manabii na mitume katika dunia hii ama katika zile umma ambazo zimepita, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wama nursilu almursalina illa mubashirina wa mundhirin faman amana wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii tukufu kwamba hatukuwa ni wenye kutuma mitume na manabii isipokuwa kwa lengo makuu mawili. Lengo la mwanzo, mubashirin, kwamba huwa ni wenye kubashiria wale waja wema ambao wamefanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha, na vile vile wamundhirin, na vile vile kuwaonya ama na kuwapa indhar wale ambao wanazikufuru amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na yale mambo ambayo amewakataza. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, katika hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, faman amana wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, yule ambaye moyo wake utaamini na kufuata yale ambayo wamekuja nayo hawa mitume, basi fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, basi watu hawa hawatokuwa na hofu wala hawatokuwa na huzuni kwa yale ambayo walikuwa na subra katika vile vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliokataza, pia wakawa wanafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tujikite katika yale ambayo tumeletewa na mitume wetu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia malipo yaliyoko makubwa zaidi katika pepo, ambayo malipo hayo la tuaddu wala tuhsa, na malipo hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wake wale ambao walikuwa ni wenye kuzitekeleza amri zake na vile vile kujiepusha na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwakataza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatuhu billadunhu wa barakatuh.